Lakini kwa wakati huu naomba watu wote tusimame. Naomba tusimame. Basi naomba nimkaribishe mwalimu mlezi, ndiye atakayemleta kwetu mgeni wetu rasmi. Mwalimu akiwa anasogea hapa, mchapie Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Yesu.
Bwana asifiwe tena. Tusichoke jamani, maana ratiba ni kwa ajili yetu wote. Mimi binafsi toka nimeanza kuwa kushiriki na wanakasfeta, nimegundua kwamba hakuna kitu muhimu sana kama kuifanya kazi ya Mungu ambayo haitambuliki na mtu yeyote. Kwa hiyo unapojihisi kwamba umepoteza, kumbe ndipo pale unapokuwa umepata. Kwa hiyo hata hizi nafasi hizi ambazo unahisi kama pengine ungekuwa sehemu fulani, sasa hivi kuna kombe la dunia linaendelea, wengine mngependa kwenda kuangalia kombe la dunia, lakini huu muda ambao unautumia, na hasa ukizingatia kwamba pia kuna watu wakubwa tu ambao wana nafasi zao wamekuja kwa ajili ya eneo hili, kwa ajili yenu, ujue wanawapenda sana, na nafikiri mthamini muda wenu wao kama ambavyo na nyie hampotezi kwa kuwepo mahali hapa. Basi nisipoteze muda mrefu sana. Nimefurahi sana kumwona Mchungaji Nyenze, amekuwa rafiki mwema sana wa CASFETA toka wakati ule wa changizo zile. Nakumbuka ulifanya kitu kikubwa kwa ajili ya CASFETA. Kwa hiyo tunazidi sana kuthamini uwepo wako na nafasi yako. Mungu atakachokulipa katika familia yako na katika maisha yako na katika utumishi wako, kwa yale mambo ambayo wanadamu hawawezi hata kukushukuru, lakini Mungu mwenyewe anayaona na anajua atayalipaje. Basi nichukue nafasi hii kukukaribisha. Bila shaka una kitu cha kusema juu ya wanakasfeta, hasa hasa hawa mwaka wa kwanza. Karibu sana Mchungaji Nyenze.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Unajua wanasema hiki ni kipindi kinachoitwa kipindi kisichopendwa, lakini ndio kipindi chenye msaada kuliko vipindi vingine vyote. Ni heshima yangu nimshukuru sana Dr. Ishengoma. Mungu akubariki sana Dr. Na kujifunza vitu kupitia wewe. Ninajua una mambo mengi na ratiba nyingi. Ninajua ratiba za madaktari ni ngumu sana kuliko ni za sisi. Kwa hiyo kuona unatumia muda wako unakuja unatulia hapa ni Bwana akubariki sana. Nilikuwa naona mzee Mng'ong'o anafurahia kitu kimoja. Kuna watu wamejitambulisha kwamba wao ni wana maombi. Sasa nikawa naona yeye anafurahi anaposikia hiyo sekta. Mimi huwa nasema Mng'ong'o ni muombezi wa Iringa, huyu mchungaji. Wakati mimi ninaanza, nafikiri hiki kitu anamwambia hata mke wangu. Namwambia wakati mwingine tuko salama kwa sababu kuna watu wametoa sadaka kwa ajili ya kumsihi Mungu. Mzee Mng'ong'o maombi ni karama yake. Yaani ndio chakula chake. Wakati ninaanza huduma